Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anami Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kufanya ziara katika wilaya zangu tatu kuhusu mfuko wa Mheshimiwa Mufti, baada ya kuwa limeingia jambo ambalo la sintofahamu, nikazizungukia wilaya zangu na alhamdulillahi mambo yanakwenda vizuri, na baadhi ya hao ambao waliokuwa bado hawajatoa wakaniomba kwamba shekhe, tunaomba mwisho iwe ni siku ya Ijumaa, Jumapili, yaani kesho, kwamba watakuwa tayari wameshaingiza pesa kwenye akaunti ya Mheshimiwa Mufti, na Ijumaa tatu nitoe taarifa ya watu wote ambao waliolipa, na mimi nikakubaliana nao. Basi nikaona nizungumze ya kuwa Mungu akinijalia siku ya Ijumaa tatu baada ya kuswali salatul Eid al-Adha, basi mimi nitakuja ofisini moja kwa moja nihakikishe kwamba zoezi hili nimelikamilisha na nimetuma taarifa katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti ya wote ambao watakaokuwa wamejaliwa kulipa wote. Na kwa kweli waliobakia hawazidi wawili, ambao hawajalipa hawazidi wawili. Hao ndio ambao mimi nawafuatilia kwa karibu, nihakikishe na wao wanalipa, kwa sababu hili ni agizo la kutoka katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Yeye ndiye ambalo jambo hili atutaka watu wote tulipe. Sasa mimi ninazungumzia Shinyanga. Kwa hiyo hawa wawili waliobakia hawa wawili au watatu waliobakia hawa, mimi ndio na wafanyia subira mpaka hiyo Jumapili, basi walipe na wao, na tunawatakia jambo hili wao walipe kama walivyolipa wenzio, walivyolipa baadhi yao wakawa wamelipa na wao ndio ikawa bado. Kwa hiyo tunawatakia na wenyewe walipe, na kama hawakulipa basi itakuwa sasa hao ndio watu wa kwanza ambao jambo hili ambalo mimi sikulitaka katika mkoa wetu litokee, la watu kuonyesha ukaidi, la kuonyesha sintofahamu, basi tutalishughulikia na tutalichukulia hatua. Ni mara nyingi huwa ninasema mimi, tujitahidi kuchagua viongozi ambao sio viduha. Tukichagua viongozi viduha, ndiyo haya ambayo huwa yanatokea ya watu mkitoa maagizo na wao kwanza wanajadili, na hasa kuna baadhi ya mashehe wa kata, wanaingia katika kazi ambayo si yao. Unamkuta shekhe wa kata anamchagua imamu eti kwa sababu yeye ni shekhe wa kata, anamchagua imamu na imamu yule anamuweka kuwa awaongoze jamii. Kumbe tabia zake ni mbaya, mambo yake ni mabaya, akhlaqi zake ni mbaya. Yakitoka maagizo kama vile haya, anaanza kujadili.
Na utafikiria kwamba msikiti huo ni msikiti wa kwake, kumbe ni msikiti ambao msikiti huo ni msikiti wa BAKWATA. Na alhamdulillah, mimi nashukuru sana jambo hili la kuhusu mfuko wa Mheshimiwa Mufti kuchangia. Sisi Shinyanga wamechangia hata dini ambayo, hata taasisi ambayo isiyokuwa ya BAKWATA. Wamehamasika wakasema kwamba shekhe wa mkoa, maadamu unahamasisha jambo la watu kuchangia maendeleo, kuchangia mfuko wa Mheshimiwa Mufti, na sisi watu wa taasisi fulani ambao si BAKWATA tunachangia. Umechangia Shia, umechangia Bohora, umechangia Ansari Sunna. Hebu fikiria mtu ambaye yeye si wa BAKWATA anachangia, wewe usiokuwa wewe wa BAKWATA hutaki kuchangia. Kuna maimamu ambao si wa BAKWATA, ni maimamu kabisa wa sehemu nyingine, na wao vile vile kwa sababu ya jambo hili la maendeleo la kuhakikisha kwamba wajane, watoto wa shule, watu wasiojiweza, watu wazima na wengineo, maadamu ni mchango wa kuchangia jambo hilo, na wao wamechangia. Sasa BAKWATA kama BAKWATA, wewe mtu wa BAKWATA unakataa kuchangia, bado unasuasua kuchangia. Halafu baada jambo lenyewe ubaya wake ni kuwa huyo shekhe mwenyewe wa kata huyo ndiyo anasababisha uchangiaji huu usiboreke vizuri. Yeye ndiye ambaye anasema ni khiari bwana. Kweli unathubutu kuwaambia hivyo maimamu wako? Sasa nafikiria Ijumaa tatu wale ambao hawakutoa ndio watamjua Makusanya ni nani sasa. Kwa hiyo unamkuta yule imamu wa msikiti, yani shekhe wa kata, anamchagua imamu na anamweka imamu, wakati wanaohusika hasa ni baraza la mashehe la wilaya. Wao kama kata wanapendekeza majina kama ni matatu au manne, na ni bora yawe zaidi ya mawili, wanayaleta wilayani. Wilayani wao ndio wanakwenda kwenye baraza la mashehe, majina yale wanayapeleka baraza la mashehe, ndio linachambua ni nani ambaye anayefaa kuwa imamu. Baada ya hapo basi ngazi husika ambayo ni wilaya inatekeleza mambo yake. Sasa wewe shekhe wa kata, wewe shekhe wa kata, wewe unaweka maimamu, unachagua maimamu, wewe shekhe wa kata, wewe unavunja katiba. Nani amekuruhusu wewe uweke maimamu? Si ndio unaweka maimamu viduha? Ukiambiwa wewe shekhe wa kata, unawaambia maimamu wako, jamani, kuna mchango wa mufti, lakini ni hiari, mtu akitaka atatoa, asitaka asipotoa. Wewe kweli unathubutu kusema namna hii? Wanakuja kwangu mimi viongozi ambao wasiokuwa wa BAKWATA, taasisi isiyokuwa za BAKWATA zinatoa, wewe wanakwamisha jambo hili. Kwa kweli shekhe wa kata wa namna hii hatufai, hatufai. Na mimi nimeshajua ni nani, kwa hiyo nazidi kurekodi, mimi nazidi kurekodi, ipo siku tutatumbua jipu. Kwa hiyo nasema ipo siku tutatumbua jipu. Haiwezekani, haiwezekani tumdharau mufti, haiwezekani tudharau baraza la ulama, haiwezekani tudharau viongozi wa ngazi ya juu. Wanatoa maagizo, halafu sisi huku tukifika tunajadili. Tunajadili nini? Na fitna chungu nzima. Kwa hiyo mimi ninasema nawapongeza sana watu wa Kishapu, sana sana sana. Ni watu ambao wamekuwa hawana makuu, maskini ya Mungu, na viongozi wao, na Kahama hawana makuu na viongozi wao, na wote ambao wanaochangia katika mfuko huu wa maendeleo hawana makuu. Ukiwaambia tu basi wanatoa.
Hana matatizo. Kwa hiyo mimi sitaki, sitaki, sitaki tena. Ninazungumza kwa kinywa kipana kabisa na watu wasikie. Katika mkoa wa Shinyanga hatutaki watu wenye viburi. Unamkuta mtu ana kiburi, hataki kuchangia. Mimi bwana ndio shehe wa mkoa, unanipenda hunipendi, ndio shehe wa mkoa. Hata ufanye namna gani, hata ufanye namna gani, hauwezi kubadilisha jambo hilo. Mimi ndiyo ambaye Mungu aliyempa ilham Mufti Abubakar bin Zuberi bin Mbwana, akaona Shekhe Makusanya ni shekhe wa mkoa. Sasa wewe uchukie, usichukie, upende, usipende, tayari kalamu ya Mwenyezi Mungu imeshaandika Shehe Makusanya ni shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Sasa wewe hata kama ukichukia, hata ukifanya kampeni za namna gani, unajisumbua bure tu, unajihangaisha. Kwa hiyo mimi nasema, narudia tena kusema, hii Jumatatu tayari tunapeleka ripoti kwa Mheshimiwa Mufti. Sasa tukae tusubiri sasa, wewe na hao watu wako na uwakwamisha kwamba wasitoe nini, wasichangie mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Mufti. Nasema haya kwa uchungu, nasema haya kwa uchungu. Mimi Sheikh Makusanya sina habari ya kumuunya muunya maneno, huwa nasema ukweli tu. Na wewe ulioko Shinyanga ni lazima usikie maneno ya kiongozi wako ambao ni shekhe wa mkoa. Usiache kusikia maneno ya shekhe wako wa mkoa ukawasikia mashehe wengine wa mikoa, mashehe wengine wa wilaya katika mikoa yao mingine, ukaacha kusikia ninavyokuambia mimi. Mimi nakuamrisha kheri yako, sikuamrishi mambo ambayo ya shari ufanye. Sikuambii ukazini, sikuambii ukaibe. Mbona mashehe wengine wakikwambia jambo unatekeleza na unafanya? Sisi tu nasema sisi ni lazima tuswagike, hatuna khiari sisi. Mufti akisema jambo, viongozi wakuu wakisema jambo kutoka juu, ni lazima tutii. Hatuwezi kuishi kwa fitina fitina tu. Kidogo umerekodi, kidogo umerekodi. Hapana, hatuwezi kwenda namna hiyo. Unapeleka mambo ovyo. Ni lazima tutii mamlaka. Hatuwezi kuendesha Uislamu kwa kuchongeana, kwa kusemeana uongo. Hatuwezi kupeleka namna hiyo Uislamu wa namna hiyo. Watu wengine inadiriki mpaka wanazungumza mpaka uongo ambao haupo uongo huo. Kwa hiyo mimi katika mkoa wangu wa Shinyanga nasema jamani, mimi sipendi wala sitaki. Kwa hiyo Jumatatu mimi natoa taarifa. Wabillahi taufik.